Wale ambao wanatuitia slogan ya WANTAM tuwaambie hiyo tumezoea kutusiwa. Unajua uzuri ukifanya kazi ya siasa kutukanwa ni kitu ya kawaida tu. Kutukanwa ni kitu ya kawaida. Sasa hiyo kusema tu ni kitu ya kawaida, lakini siku ya uchaguzi mimi nina hakika tutaamuka na kurudisha rais wetu William Samoei Ruto afanye kipindi kingine kama rais wetu. Hapo Molo, hapo awali Molo tulikuwa na kisirani mbaya. Kila baada ya miaka 5 tunachagua mtu tunapeleka yeye nyumbani, tunaleta mbunge mpya. Kwa miaka 30 iliyopita hakuna mbunge alichaguliwa mara ya pili, ijapokuwa sasa ndio mimi wakanirudisha tena tamu ya pili, mimi kama Kuria Kimani kama mbunge hapa. Na ndio maana nawaomba, ndio maana wakati tulienda kule Nairobi, tukienda kule bunge, hata ingawa Mamba ako na experience hata kuniliko ya siasa, mimi nikachaguliwa nikuwe chairman yake ya finance. Kwa hivyo hata nyinyi mkimpa huyu mbunge wenu nafasi ya mara ya pili ya kurudi, mimi naona hiyo shida mko nayo ya maji na stima na barabara, atakuwa ndiye chairman wa transport katika nchi yetu yote ya Kenya. Kwa hivyo kuna bidii na kuna faida mingi kwa wananchi kurudisha mbunge wa. Sasa leo nimeitwa hapa na mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Mamba, nikuje nione vile kazi inafanyika hapa Rongai. Mimi sina mengi ya maneno, lakini nitawapa maneno matatu peke yake. Ya kwanza, nataka niwashukuru sana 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 kwa mchagua mbunge huyu Mheshimiwa Paul Chebor kama mbunge wetu wa hapa Rongai constituency. Huyu mbunge wenu hapa tunafanya na yeye kazi kwa bidii sana na kwa karibu sana, kwa sababu sisi ni majirani. Kuna watu wengine wanampigia kura na wengine wanapigia kura wanatoka the same place. Kwa mfano mahali kunaitwa Matweku. Si mnajua Matweku? Si mnajua Matweku? Si mnajua Salgaa? Watu ya Matweku, watu wa Salgaa ni watu ya Rongai na watu ya Molo. Na ndio maana tumesema kama vile mheshimiwa amesema, ukiangalia nafikiri gazeti ya jana, kuna hata barabara tunaweka lami itoke Elburgon ikuje all the way to Salgaa, ikuje ikielekea Rongai, kwa sababu sisi ni watu moja, ni majirani, ili tuendelee kukaa pamoja. Ya pili ni kuwashukuru sana kwa kumpea rais wetu William Samoei Ruto kura. Kabisa huyu kiongozi wetu amepitia mambo mengi sana katika miaka hii miwili ambayo amefanya kazi. Na ni kwa sababu wengi ambao walikuwa wanampinga bado hata wa leo hawaamini ya kwamba yeye ndiye rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na nawaambia, na bado hata tamu ya pili tutampa kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ametufanyia kazi sisi kama wananchi wetu wa Kenya. Hapo Molo, hapo awali Molo tulikuwa na kisirani mbaya. Kila baada ya miaka 5 tunachagua mtu tunapeleka yeye nyumbani, tunaleta mbunge mpya. Kwa miaka 30 iliyopita hakuna mbunge alichaguliwa mara ya pili, ijapokuwa sasa ndio mimi wakanirudisha tena tamu ya pili, mimi kama Kuria Kimani kama mbunge hapa. Na ndio maana nawaomba, ndio maana wakati tulienda kule Nairobi, tukienda kule bunge, hata ingawa Mamba ako na experience hata kuniliko ya siasa, mimi nikachaguliwa nikuwe chairman yake ya finance. Kwa hivyo hata nyinyi mkimpa huyu mbunge wenu nafasi ya mara ya pili ya kurudi, mimi naona hiyo shida mko nayo ya maji na stima na barabara, atakuwa ndiye chairman wa transport katika nchi yetu yote ya Kenya. Kwa hivyo kuna bidii na kuna faida mingi kwa wananchi kurudisha mbunge wa, na hata kwa rais wetu. Ile mikakati ambayo ameweza kuiweka, hata kama kuna matatizo kidogo, tukimpa nafasi muhula huu wa pili, tutaona maendeleo mingi sana ambayo yatakuwa yamefanyika. Kwa hivyo wale ambao wanatuitia slogan ya WANTAM tuwaambie hiyo tumezoea kutusiwa. Unajua uzuri ukifanya kazi ya siasa kutukanwa ni kitu ya kawaida tu. Kutukanwa ni kitu ya kawaida. Sasa hiyo kusema tu ni kitu ya kawaida, lakini siku ya uchaguzi mimi nina hakika tutaamuka na kurudisha rais wetu William Samoei Ruto afanye kipindi kingine kama rais wetu. Na wacha niwaambie nyinyi ambao mnaongea lugha ya Atiriri. Uko mwe huko? Andũ a nyuma mwe huko? Mwe huko? Rekei ndĩmwĩre. Andũ aya ana gũkũ Central nĩ matũhũthagĩra ũru mũno na magatukuĩra hakiri. O magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano matwĩraga ũhoro wa kahũa na ũhoro wa macani. Gũkũ nĩ kũrĩ kahũa? Gũkũ nĩ kũrĩ macani? Gũkũ nĩ kũrĩ kahũa? Makĩaria ũhoro wa Mau Mau roads, gũkũ nĩ kũrĩ barabara cia Mau Mau? Tũramera ithuĩ tũgũikara na arĩa twĩ majirani aitũ. Aya metagwo a Kipkorir, aya metagwo a Cheruto, acio nĩo twaranaga nao cumbĩ.
Na koguo gwiciria atĩ ithuĩ nĩ tũgaikia kura atĩ nĩ ũrĩa marauma, tumere sisi hatuko huko. Sisi tuko hapa kuendelea kukaa kama madugu na madada, na vile huwa wanatutumia, wanaweka kura yetu kwa kikapu moja, ati kusema mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, na sisi hata hakuna vitu kama hiyo. We will not agree to that. Nyinyi andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Rekei ndĩmwĩre, ndamũrehera ndũmĩrĩri ũmũthĩ. Andũ arĩa maumĩte na kũu gwĩtagwo Central nĩ matũhũthagĩra wana na magatũhũthĩra ũru hĩndĩ ciothe. Mokaga magĩthiĩ kũ negotiate thĩinĩ wa ũtongoria, makauga o nĩ megũthondeka bei ya macani, nĩ megũthondeka bei ya kahũa. Gũkũ nĩ mũrĩ macani? Gũkũ nĩ mũrĩ kahũa? Nĩ mũrĩ macani? Nĩ mũrĩ kahũa? Mũgacoka mũkerwo nĩ mũgũthondekerwo barabara ciĩtagwo cia Mau Mau Roads. Gũkũ mwana barabara cia Mau Mau? Mwana barabara cia Mau Mau? Ndĩramwĩhoya atĩrĩrĩ, gũkũ andũ arĩa twĩ nao gũkũ, ĩno nĩyo Central itũ. Matongoria arĩa twĩ nao gũkũ, towe mwaheire kura wĩtagwo Mamba, nĩwe mũtongoria wanyu. Ona mwĩke atĩa kana mwĩke atĩa, ũyũ nĩwe mwĩna kĩ? Na rekei ndĩmwĩre, ndiũĩ kana gũkũ kwanyu kũhana ũguo. Niĩ gwitũ Mũkinyai, to gwitũ nĩ Mũkinyai jirani haha. Guka witũ tũmũthikĩte hau, cũcũ tũmũthikĩte hau, rĩu tiga acio, baba wa guka na baba wa cũcũ tũmathikĩte othe kũ? Koguo gwitũ nĩ Central kana nĩ Moro? Nĩ Central kana nĩ Moro? Nĩguo ndĩramwĩra, tondũ he gacaitani ningĩ gacokete gagoka rĩngĩ, tũkerwo anga nĩ one term anga ndũ. Inyuĩ mwĩna gacaitani kau? Ithuĩ tũrauga tũgũcagũra arĩa maratũrutĩra wĩra, tondũ ũcio nĩo Ngai ahetũhe. Ta rĩu tũikarĩte thĩ tũgacora na mheshimiwa ũyũ, Mheshimiwa Mamba, tũgacora tũkauga matũra maya maitũ ma Rongai na Moro, we are neighbors, tiguo? Lakini sio kuwa neighbors peke yake, lazima kuwe kuna infrastructure ambayo inatushikanisha. Na ndio maana tumechora na Mamba. Sasa hiyo barabara imeanzia hapa kwenu, inaenda inatokea Rongai, inaenda inatokea kule kwetu Mkinyai huko Matweku, inaenda all the way Elburgon, inatokea hadi Mariashoni, inaenda hadi huko Neswit kwenye mlitoka huko juu. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? So I want to tell those sloganeering people, especially the ones that use the voice of us that can speak that language called Kikuyu language, you shall not use us again to bargain for your selfish interests. We are going to have partnership with people that care about us, that bring development to our people. When that road is done, barabara hii ya kutoka Rironi kuja Mau Summit, mkisikia hiyo barabara inafanywa dualing, mnaanza kupiga kelele ati ni deni inachukuliwa. Wakati barabara ilikuwa inatengenezwa kwenda Nyeri, hamkupiga kelele ati ni drone ilikuwa inachukuliwa. Sasa ni wakati wetu pia barabara zetu zijengwe, tuweze kuja kutoka Nairobi kuja Nakuru, kutokea Mau Summit, anaigwe tuigue uria muiguaga kana atia? Sisi tunaenda huko kwenu, tunapata maendeleo iko katika kila kijiji, kuna maji kila mahali, kwa sababu of skewed development ambayo ilikuwa inafanyika hapo awali. Sisi sasa tumepata wetu, na huyo wetu tutachunga hadi 2027 turudishe yeye ili tuendelee kupata maendeleo katika huku ambapo huku ni kwetu. Ngirikia wanakanyuria niwe geki, wanakanyuria niwe geki. Ithuĩ andũ acio mokaga magatũcocera 207 tukirũa kana tũtiarũire ona anga nĩ kũhũrwo twahũrwo ti kũrũa, ĩyo ndĩarĩ kwĩka atĩ kũrũa nĩ kũhũrwo twekire atĩa, macoka twahũrwo o magathiĩ na kũu matigũka gũtũrĩria. Rĩu tũrauga ithuĩ agreement ĩrĩa twekire na andũ aya Rift Valley, it will continue so that we can continue living in harmony like you've lived all these years. Nĩ makaa nĩ maheni kana tiguo andũ aitũ? Rĩu tũmere siasa icio mũrarehe cia ũkabira, siasa icio mũrarehe cia ngũĩ nĩ hanyu mũcige na kũu, no ithuĩ iria tũĩ kũ Rift Valley to twanakanyuĩra na twĩgekĩ, we will continue living in peace and harmony. Kwa wale ambao hamjaelewa, tumesema Mungu awabariki sana na Mungu ni mzuri siku yote. Karate andũ aitũ. Ona no sisi maendeleo hiyo sports complex ambayo inakuja kujengwa hapa Kambi ya Moto ijengwe, ile stadium ya Olenguruone ijengwe, hii barabara ya Duoli. Kama saizi nimetoka Nairobi saizi asubuhi, Nimefika, ndio maana nimechelewa kidogo. Na ndio maana rais wetu amesema barabara ya kutoka Rironi kwenda Mau Summit ifanywe dual carriage. Si ndio hiyo? Hiyo ni maendeleo ambayo tunaongea kuhusu. Hao wengine hapo awali hata kama walikuwa wanasema kuna maendeleo, maendeleo ilikuwa barabara inajengwa ya kwenda huko kwao. Lakini huko kwetu tunabaki wapi? Na vile tunakuja, ndio maana nisikia wengine wakisema ati hata kama hiyo barabara inajengwa ati hatutaki kukopa pesa ndio tufanye dualing. Kwani wakati tulikuwa tunakopa ya kujenga hizo zingine, kwani hiyo haikuwa deni kama hii ingine? So we want our road to be dualed, whether by loan or whatever means, because the amount of hours we waste on this road must come to an end. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, na kwa sababu nimefika hapa kwa jirani yangu Mamba, hiyo maneno ya stima ambayo mmesema nitamwambia venye tutachora hii shule iweze kupata stima. Ya pili, hapa kuna jua kubwa sana, na nimeona kuna watoto wengine wanabeba maji na kibuyu. So mimi Mamba, tutapangana tuweke borehole katika hii shule hii hapa, ili watoto wetu waache kutembea wakibeba maji na kibuyu tena, si ndio hiyo? Alafu watoto wetu, Mamba, huyo mwalimu principal anasema ati umenunulia watoto wawili viatu. Na wako wawili, walikuwa watano. Sasa namwambia mwalimu ni kwa sababu anajua mimi nitanunulia wengine watatu. Sasa yote hiyo ni ile ya, hii ni ile ya Tafisi. Tafisi siku hizi ni pesa ngapi? 2500. So 2500 times 5 ni times 3 yako ni 75. Atashika mwalimu hii tayari tu. Rafiki yangu jirani Mheshimiwa Mamba, niwasalamie wananchi wa Nethuiti. Mwathani agocwo. Muriega. Iyo mune. Ilos noche so. Kama unaniona nisalamie namna hii, hiyo ni salamu ya kuambia mtu kwa heri. Mnataka niende? Wewe punguza hii kwanza. Mnataka niende? Ah, nisalamie hivi. So Molo tunasalamiana hivi salamu ya KK. Kwanza ni kushukuru sana rafiki yangu Mheshimiwa Paul Chebor kwa mwaliko wa kuja kuona maendeleo ambayo wanafanyia wananchi wa Rongai. Na pili kuwashukuru nyinyi sana wananchi wa hapa. Ameniambia wakati wa uchaguzi uliopita nyinyi mlimpea kura kabisa kabisa. So asanteni kwa niaba ya wabunge wengine kwa kutupewa kiongozi shupavu ambaye anaeneza maendeleo kabisa katika hii Rongai. Kwa tumesema kimi kitu kibagenge, tuko pamoja. So sitaki kuongea kuzidi hapo Mheshimiwa Mamba, kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Hawa watoto unaona vile wameng'ara na hakuna maji, na wakikuwa na maji je kutang'ara namna gani? So mimi tutapanga na wewe tukuwe na borehole katika hii shule hii ili hawa wananchi waweze kupata maji hapa, alafu nao wajipange na last mile hapa ikuwe connected kwa hawa local community. Gerikia muthe mutigiukire, si mumefika wapi? Wapi tuta? Hebu nione tutam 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 tutam. Haya. Wapi season 2 ya Mamba, season 2 ya Mamba, season 2 ya Mamba. Asante. Na kwa sababu na mimi nimefika siku ya leo na najua idhaa ya lunch imefika. Si tutapanga maneno? Tutapanga maneno. Tutapanga maneno. So